Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Nashukuru kwa majibu mafupi na precise ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Hata hivyo na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza Mheshimiwa Spika, kwa kuwa utaratibu wa manunuzi ni mchakato na majibu yako hayajaeleza kwamba exactly time frame ni lini serikali imempa huyu mkandarasi kukamilisha mchakato wake ili ujenzi na ukarabati uanze mara moja. Sasa ilikuwa naomba kupata majibu kwamba ni lini hasa, ni baada ya miezi mingapi huyu mkandarasi atakuwa amemaliza. Swali la pili Mheshimiwa Spika, kumekuwa na utaratibu huko miaka ya nyuma kwamba baadhi ya vitu vinahamishwa mikoa ya kusini, na baada ya uhuru tu mapema ilihamishwa reli, lakini pia na taa za uwanja wa ndege wa Mtwara. Sasa nilikuwa naomba kujua kwamba ukarabati ambao unatarajiwa kufanyika katika uwanja huu pamoja na uwekaji wa taa za kuongezea ndege ambazo ziliondolewa miaka ya nyuma. Asante.
Majibu ya maswali hayo mafupi, Mheshimiwa Naibu Waziri Elias John Kwandikwa, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Abdalla Nachuma, mashine ya kusini kwa maarufu, kama ifuatavyo. Kwanza niseme Mheshimiwa Spika kwamba ujenzi umeshaanza kwa sababu ujenzi una hatua mbalimbali. Kwenye hatua hii mpaka mkataba umesainiwa na tumepata fedha nyingi, na kwa taarifa tu Mheshimiwa Nachuma, awali tulikuwa tunakadiria tufanye matengenezo kwa shilingi zipatazo bilioni 39, lakini kwa kuzingatia maboresho kufanya uwanja uwe na uwezo wa kupokea hata ndege Airbus aina A340-200. Kwa hiyo tumezingatia uwezo kupokea ndege bila kuwa na taa. Kwa hiyo kutakuwa na barabara za kutoa na kurukia zenye urefu wa mita 3000, kutakuwa na maegesho ya ndege, kutakuwa na barabara za kuingilia katika uwanja, kutakuwa na jengo la abiria, lakini kuweza kutoa ndege kubwa kama nilivyosema, lakini pia taa. Kwa hiyo Mheshimiwa Nachuma, usiwe na wasiwasi kwamba ule uwanja nafikiri miezi 20 ijazo utaona huduma zimeongezeka na utaendelea kuenjoy huduma za ndege.
Habari za burudani, siasa na michezo. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.